Kuna wakati fulani Mzee Kulola alihubiri mahubiri akasema yafuatayo. Wanasayansi wakasema, tumegundua binadamu kumbe hana thamani yoyote. Wakasema nini? Wakasema tumegundua kumbe kuku ana thamani kuliko hata binadamu. Maana kuku nyama yake inafanyaje? Inaliwa. Lakini mwanadamu hata angekuwa mnene namna gani hana thamani. Mzee Kulola akasema walikosea wanasayansi. Mwanadamu tofauti na kuku. Kuna nafsi, kuna roho ndani yake. Kwa hiyo nataka nikueleze, adui zako wasikuangalie kimwendo mwendo wako hivyo. Kuna wengine tunatembeaga hivi, yani ndio tunaenda hivi. Lakini wasiangalie mwendo wetu, watuangalie kuna vitu. Wengine tunaenda huko kama tuna, lakini wasiangalie ile miendo yetu, wachungulie ndani. Wengine wanatuona tuna, yani malizi yetu ndivyo tulivyo. Wengine walikuwa hofu, tulilelewa na hofu hofu. Lakini watuone tuna kitu cha ziada. Nataka nikutangazie, tutakapomaliza maombi haya, Mungu anakukumbusha, sio maombi haya yatakuongezea thamani. Alishakununua kwa bei ya mauti yake. Maombi haya yatakuwa yanakupatia ushindi. Maombi haya yatakuwa yanakuondolea uoga na hofu. Kwa sababu shetani kazi yake akitaka kukuweza anakuletea kujihukumu kwanza.